Nauliza mambo ya Mount Kenya. Mount Kenya nataka niwaambie watu bila uoga. Ukweli ambaye ni yepi. Ukitoa Mkikuyu kwa kura upande wako, my friend, wewe ni mtu unaenda nyumbani. Hiyo ndio kweli ya mambo. Factor nataka niwawekee. Television ni wao, radio ni wao, pesa ni yao, numbers ya kura ni yao. So hao watu utawapata wapi? Nataka tu mkipiga kelele mniambie factor yenu jinsi mtawashinda hao watu.
Toka hapo unaenda kulala kwa
Hao watu.
Tafuta tu pesa yako. Kama uko na swali uliza swali. Kama uko na swali uliza swali.
Mheshimiwa Spika, mimi huwa nashangaa hata online TV hizi media ambazo tunaona hapa, naweza hesabu Waluhya na Wajaluo wachache, but wengi majority ukiingia online majority ni Central, na wanasapotiwa nani na wakina nani? Viongozi wao. Niambie hata wao ndugu zangu wote ambao tunatoka nayo maeneo moja, ni mbunge gani ama MCA gani ambaye amewasupport kwa hii kazi wanafanya? Content creator wote wa online media wa Kikuyu wanatembea na gari hii gari ambayo ya Uber wote. Angalia vijana wetu. Then nini wanatuambia? Hao vijana wanafaa kukuwa na kamera. Na kwa sababu tunachagua viongozi wanapenda tumbo zao, ndio maana factor ya Mkikuyu ina remain kwa hii Kenya, ndugu yangu. Inawaambia twende hapa Kusiran, my friend. Wakisii walijipanga na mtu mmoja, the late Nyachae, wako tajiri. Hii Kenya Mkikuyu, then unakuja kwa Mkisii. Mnasema wana namba ati watu 300,000. Hao watu 300,000 watakuwa president kama nyinyi watu milioni mjai kuwa. Kwa sababu namba zao is matter. Pesa zao na tajiri zao ina matter. Ndugu zangu, hata ukuwe mrembo kiasi gani, ama ukuwe kijana mrembo kiasi gani, handsome kiasi gani, na una pesa, my friend, hauna chako. Hauna chako. Uzungumuze kisungu mingi haitatongoza msichana, hata kula kisungu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Mkikuyu akuwe mwizi, akuwe muuaji, akuwe mbaja. The fact ya kwamba lazima kuwe katika kwenye upande wa serikali, upende usipende. Kwa sababu namba ina matter na mali. Saa hii akianza kuzima hii television mtaona nini? Nauliza. Haya, sio lazima muone. Hiyo radio yenu ya Ingo na Egesa na kina nani ni yenu? Ah, ni hiyo Ramogi ni yenu? Ah, si ni ya Mkikuyu?
Labda kampuni ya kuku.
Yenu iko wapi? So lazima tuweke factor.
Tuko na Mayienga bwana. Mayienga na Lolwe iko.
Ndugu yangu, mimi nauliza swali.
Hata Napinga Raila hapa. Tuko na jibu. Tunapeleka kwa kinyozi.
Nimeuliza swali. Yeah.
Mimi ndio chief whip, chairman wa bunge.
Mr. Speaker,
Mimi nataka kuuliza huyu jamaa. Amesifu Wakikuyu akisema ya kwamba wako na ma TV. Sasa tunakubali wako nao. Tukiwacha kuwatch hizo TV watapata pesa. Ama saa hii William Ruto anaunda affordable housing pale Kakamega, Homa Bay. Sasa tukihama tuende tuishi kwa hizo manyumba hizi, nani ataishi?
mpaka nyumba yake itawekwa affordable house.
Sasa sisi ndio matajiri ya hao watu, sisi ndio tunawalisha hao Wakikuyu wenye unasema. Na mimi nataka kukuambia hivi, akisema ya kwamba hao wako na numbers, wanasema Wakikuyu wako na numbers, wanasema hivyo. 207 walikuwa na numbers, si ndio?
Tuo tu.
Kibaki alisimama, si alishindwa?
Tuo tu.
Si alishindwa?
Alishindwa wapi?
Kibaki alishindwa 207.
Kibaki amekuwa president 2007, my friend.
Sasa hiyo numbers wanasema wako nao, hawana hiyo namba, na hiyo namba yao tuone kwa election ya 2027.
Ulikuwa na jibu gani? Ulikuwa na jibu gani?
Swali. Ongea, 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 nimekusikia.
Mr. Speaker, na nidictate lakini pole. Mr. Speaker, juzi niliona wamama kutoka Murang'a wanalia kwamba mabwana wamepotea kwa chang'aa.
Siwendi waoe, siwendi waoe. Siwendi waoe. Siwendi waoe.
Wewe.
Usiku tafadhali wae.
Mr. Speaker,
Mzunguko na huyu.
Siku na yeye.
Mr.
Wewe ako sawa wapi?
Speaker, Mr. Speaker,
Wewe.
Unasimama na mabibi za watu hapa nje.
Wewe.
Uliza.
Mr. Speaker, juzi niliona TV kama wamama kutoka Murang'a wanalia kwamba mabwana wamepotea kwa chang'aa.
Ako sawa wapi?
Sasa nauliza huyu ndugu yetu, kama vile ninajua mwanamke analala na mwanaume alafu anazaa mtoto. Sasa kama wanaume wamepotea kwa chang'aa, hiyo population ya Central imetoka wapi?
Unajua kuna swali zingine ya upusi hata sifai nijibu. Ya upusi sana.
Mwingine pale.
Wakati mtu anakuuliza namba ya Wakikuyu na fact hata hapa hata Nairobi, namba yao ya kura ina mata iko. Sasa imetoka kwao. Hii ni swali gani? Sio uliza namba yenu milioni 1 na bado mpigi. Mheshimiwa Spika,
Mr. Speaker anatudanganya huyu.
kuna rafiki yangu ameuliza mambo ya affordable housing. Nataka niseme leo tarehe 26 huwezi afford bei ya affordable house wewe kuishi ndani yake. Huwezi. Huwezi kwa sababu ni 30,000 kuenda mbele. Wewe kuna hiyo 30,000. Mkikuyu amekujengea nyumba ya 6,000 one bedroom nutaki. Bado unapinga. Huwezi afford affordable house, my friend. Wacha upuzi. Wacha upuzi ndugu yangu. Wacha upuzi. Huwezi afford. Wacha. Jambo ambalo nakujia. Jambo nakujia. Nataka kusema hivi. Factor ya gavana Trans Nzoia, George Natembeya, factor iko ya kwamba tumeblackmailiwa muda mrefu. Mimi kama Mjaluo nimeblackmailiwa na River muda mrefu, siwezi blackmailiwa tena. Waluo wameblackmailiwa na Wetangula na Mudavadi, wamechanuka, Waluo wamejua haki yao. Ndio maana Natembeya anasema kwamba umaskini tawe, kwa sababu hatutakuwa tunafanya kazi ya upuzi.
Na Wamalwa.
Tumefanya maandamano baba kwa serikali. Amejiajiri kijana gani hapa kumbe ya Jacaranda? Wakati wa maandamano alikuwa analeta gari hapa. Hizo ndio factor Natembeya anazungumza kwamba hizo puzi lazima tukatae kama wananchi. Hizo ndio tunasema kwamba factor ya gavana na Trans Nzoia iko kwa meza. Na 2027 Mkikuyu, Mkisii na Muluya tuko ndani ya serikali ya 2027.
Pesa hapo
Watu wa kurusha mawe, ngojeni mrushe mawe kwa serikali yetu.
kabisa, mjukuu,
Ngojeni mrushe mawe. Kwa sababu gavana Trans Nzoia amepeana mbegu, sisi tuko busy, haturushi mawe saa hii.
mjukuu hapo,
Tuko kwa shamba.
tunapanda tunapanda
Ya pili ametupea mbolea, tuko busy. Tunaweka mbolea kwa mazao zetu. Wale watu bado wanauliza tuko kwa serikali.
hapo.
Juzi walikuwa wanaandamana kwao. Pesa inalala Homa Bay, barabara iko. Sasa hii ni pesa gani? My friend, tuchanuke, tutoke kwa siasa ya shilingi 2. Ati baba kama kwa serikali wewe uko sawa na nyumba umeshindwa kulipa. Ati wewe uko sawa.
Wewe
Wewe uko sawa na nyumba imeshinda kulipa. Watoto wanafungua kesho shule, Monday shule. Hauna transport ya mtoto. Wewe unaniambia pesa inalala boy. Homa Bay. Endia pesa Homa Bay upeleke naye mwanao shule. Kama pesa inalala Homa Bay.
hapo, yuko hapo, yuko ongea tena wa
Mambo ya uchaguzi. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, wacha tuniguse. Unajua Kibaki ndio ameserve kinyume na katiba yetu ya Kenya ambayo tulipitisha 2010. Kibaki alikuwa anafaa kuenda nyumbani 2012 mwezi wa 8, akasongeza zaidi ya mwezi 8. The same time Uhuru Kenyatta Muigai akasongeza. Tunataka kuambia wale ambao IEBC ambao wanachaguliwa, wewe ambao unataka kuwa chairman, unataka kuwa CEO, uchaguzi ya Kenya kulingana na katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010, uchaguzi inafaa kukuwa 2026 mwezi wa 8, wiki wa pili ya uchaguzi. Hiyo ndio chaguzi ya halali ya katiba ya Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta alisongeza, Kibaki akasongeza. Katiba inasema kwamba unafaa tuende uchaguzi within 5 years. Hiyo ndio chaguzi. Katiba inasema wazi, wewe mwenye anapinga hebu usome katiba. Katiba inasema kwamba tunafaa kwenda uchaguzi baada ya miaka 5, sio zaidi. Uhuru Kenyatta alisongeza, Kibaki akasongeza. So tunazungumza kuomba katiba. Tunataka wale chairman ya IEBC na wale commission ambao wanachaguliwa. Uchaguzi sio 2027, uchaguzi ni 2026 mwezi wa 8. Ruto aende nyumbani mapema kulingana na katiba yetu.
kabisa.
Oda, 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 oda wewe. Sika nikujibu, umesema katiba inasema
Within 5 years kwa ndani.
within.